Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni arruknul awwalu, ni nguzo ya kwanza ambayo jana tuliiashiria, inayozungumzia aniyatu, nia. Ndugu zangu wasikilizaji, as-sawmu ibadatun ghairu ma'qulati maana, funga ni miongoni mwa ibada ambazo maana yake haiingii akilini, yaani akili haiwezi ikatasawar ikafahamu ikatia akilini kwa nini twafunga. Wa mahma dhahara linnasi min hikami fa inna alghayati alquswa minhu la ya'lamuha illa ash-shari'u alladhi qada wa kataba. Pamoja na kudhihiri baadhi ya watu kuzungumzia hikam, yani hikma mbalimbali, lakini malengo yale ya juu kabisa ambayo yanafikiwa katika funga hayajui yoyote ila ni shari'i, mwenye kuweka sheria ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amehukumu na ameandika kila kitu. Wa faradha wa aujaba, na amefaradhisha na amewajibisha. Rahmatan bil ibadi, hali ya kuwa akifanya huruma kwa waja wake. Wa takhfifan alaihim, na kuwafanyia wepesi. Wa shafaqatan bihim, na kuwapa shafaqa bimaana mapenzi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu alalimu bima yuslihu nufusahum, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi kwa yale yanayotengeneza nafsi zao, na vile vile ndiye ambaye anayeweza kujua yale yanayoipa miili yao afya, na kuyajua yale ya dhahiri ndani ya mwanadamu na ya batin. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, hivi yupo ajuae? Yeye Allah ndiye anayejua nani, yeye ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anajua ambacho amekiumba ama yule ambaye kamuumba, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kujua habari za siri na habari za dhahiri. Wa min ajli dhalika, na kwa ajili ya hilo, kana saumu maadudan min alibadati allati la yuqalu maaniha, ni katika zile ibada chache ambazo maana yake haingii akilini. Fawajaba fihi istihdaru niyyati al-amal qabla shuru'i fihi, ikawa imewajibika kuhudhurisha nia ya kutenda ibada hiyo ya funga kabla ya kuingia katika ibada yenyewe. Wa hadha huwa almu'tamad, na hii ndo kauli tegemewa inda jumhuri al-umma, kwa jamhuri ya umma wa Kiislamu. Wa bila shaka, na bila shaka yote, huwa almu'tamadu, ndo kauli tegemewa aidan vile vile inda al-allamaini aljalil, mbele vile vile ya wanazuoni wetu wakubwa wawili al-Imam al-Khalili wal-Imam al-Qannubi hafidhahum Allah. Imamu wawili, Sheikh wetu Ahmad bin Hamid al-Khalili na Sheikh Said bin Mabruki al-Qanubi, Allah wahifadhi. Hivi ndivyo tunaweza kuanza kwa leo, na tumalizie kauli moja ambayo Allah anasema ushahidi wa nia, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa hao waja ila wamwabudu Mwenyezi Mungu pekee, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikhlas fil amal ndiyo nguzo kuu ya kuweza mtu kutakabaliwa mambo yake, kuwa mkweli katika kile akitendacho. Ukiwa mkweli katika kile unachokitenda, basi ndio wakubaliwa amali zako. Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha la yaqbalu min al-amal illa ma kana khalisan lahu, Mwenyezi Mungu hakubali kunako ibada yoyote ila ile ambayo ina ikhlas, inafanywa kiukweli wa dhati ndani ya nafsi kwa yule mfanyaji, wa butughia fihi wajhuhu, na ikawa yatafutwa kunako ibada hiyo radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.